Hii nikikwambia kanileteni maiti iliyokufa siku 4, watasema huyu kachanganyikiwa. Global atakuwepo hapo, IOTV atakuwepo na watu wote watakuwepo kumrekodi nabii kichaa aliyetokea Salasala. Lakini Kristo aliwaambia yuko wapi Lazaro? Issue ni kwamba sisi tunaangalia problem, ukubwa wa tatizo. Hatumwangalii huyu Mungu mwenye ukubwa zaidi ya tatizo.
Oh yes.
Sisi tunaliangalia tatizo.
Yes, Daddy.
So Yesu alipokwenda pale, hakwenda pale kuangalia ukubwa wa tatizo. Nimekuja hapa si kuangalia ukubwa wa tatizo lililonalo.
Yes, Papa.
Nimekuletea Yesu mwenye ukubwa zaidi ya tatizo.
I receive, Daddy.
Are you ready?
Oh,
Hii spiritual mafia azia ni uwezo wa kiungu ulio ndani ya mtu ambapo unamfanya ufahamu wake uchanganyikiwe.
ay, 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 ay. Come on, Daddy. Yes, Prophet.
Kwenye nyumba ya Kiislamu, akili yao walikuwa wanajua huyu kaingia ni Mahmudu huyu, lakini walikuwa fahamu huyu si yule, kwa sababu Yesu alitembea Galilaya katika ufahamu wa kibinadamu, lakini alipoingia baharini.
Yes. Untouchable prophet. Yes. Hey. Hallelujah. Yes. Yeah. Piga kelele kwa Yesu.
Baba, ninaamini kwenye kiti chako cha enzi, jicho lako linaniangalia. Ninaomba nguvu zako, uwepo wako na uwezo wako ukatawale katika sehemu hii. Usiniache peke yangu, kwa kuwa siwezi kufanya lolote bila wewe. Mkono wako ule wa kipekee na nguvu zako zilizo za kipekee, uwezo wako ulio wa kipekee. Huu ni mfano wa makomando wanaposafiri kwenda vitani na vita ikawazidi, wakawa hawana pa kutoka, wao wanategemea msaada kutoka makao makuu ya jeshi. Nasi Mungu tumepitia changamoto nyingi sana ambazo tumekosa majibu yake. Tuko katikati ya vita, lakini tunapiga simu makao makuu. Mungu, tunaomba simu hiyo isikie, ombi letu lisikie. Wewe ndio utueleza kwamba inatosha. Wako hapa mabinti wa kike na wa kiume wamepitia hali nyingi sana, hawana majibu, lakini Mungu unasema leo inatosha. Na kushukuru Mungu kwa neema hii. Asante kwa uaminifu na upendo mkuu ulioonyesha. Tunakushukuru na tunasema asante kwa uhai uliotupa. In Jesus name, amen. Tumpe Yesu makofi mengi ya kutosha. Tuongeze makofi mengi ya kutosha. Mengi zaidi, mengi zaidi. Amen. Mungu awabariki sana. Sasa tumekuwa tukipewa matumaini makubwa na watumishi kwa nia njema, kwa sababu kila mtu anatoa matumaini kwa nia njema, lakini nia njema hiyo ikizidi inakuwa mbaya. Kama HIV inaweza kukaa kwenye mwili wangu miaka 10 alafu haiondoki, Kristo hayupo.
Yes.
Tunaelewana vizuri?
Oh yes.
Na hii sometimes watu wanasema kwamba mtumishi huyu wa Mungu hana upako wa kukuponya ugonjwa huu. Kristo ni yule yule, ni uaminifu wako wewe mbele za Mungu. Anafanya jana, anafanya leo, anafanya kesho.
Yes, Daddy.
Hatusubiri leo kesho, tunafanya leo hapa hapa.
Yes, Papa.
Sasa kama iko hivi, maana yake kuna uvumilivu ambao tunatakiwa tuwe nao sisi kama wanadamu tunapopatwa na changamoto, tunapopatwa na magonjwa, tunapopatwa na vitu mbalimbali. Tunapaswa kuwa na nini? Na uvumilivu. Ndio kwa maana nikwambiaje, kuwa na HIV sio tatizo. Tatizo ni kwamba inakaa kwenye mwili miaka 10, alafu kuna mfumo nilikueleza, kuna kitu kinaitwa Heaven Plus. Heaven Plus ni uwezo wa kiungu unao operate katika miujiza 77 ndani ya mwanadamu, ambapo biology inakataa, kwa sababu biology inaamini mambo inashughulikia mambo yaliyo hai, lakini Heaven Plus inashughulikia mambo yaliyoshindikana kuwa hai.
Yes.
Ndio maana Mungu akamwambia Lazaro amekufa, laiti ungekalikuwa hapa, so Mary analia. Laiti angelikuwa hapa, so Lazaro asingekufa. So issue inaonekana hapo ni kwamba ufahamu wa watu wa binadamu kwa Kristo na kuna ufahamu wa Kristo kwetu.
Au kuna asema mtu yote aliye ndani ya Kristo Yesu amefanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa tazama amekuwa mapya. Sasa sisi tunampokea Kristo, kuna ufahamu ambao Mungu ametupa tofauti na watu wengine. Tunaona vizuri? Leo hii nikikwambia kanileteni maiti iliyokufa siku 4, watasema huyu kachanganyikiwa. Global atakuwepo hapo, IOTV atakuwepo na watu wote watakuwepo kumrekodi nabii kichaa aliyetokea Salasala. Lakini Kristo aliwaambia yuko wapi Lazaro? Wakaanza kutoa taarifa, yuko kaburi hili, yuko, akamwambia niambieni yuko, nataka nijue uko wapi leo utapatoa tatizo.
Yes, Daddy. Come on, bring it on, Daddy.
Hatuangalii ukubwa wa tatizo.
Oh, yes.
Nimekuja hapa si kuangalia ukubwa wa tatizo ulilonalo.
Yes, Papa.
Nimekuletea Yesu mwenye ukubwa zaidi ya tatizo.
I receive, I receive.
Tunaelewana vizuri eh?
Yes.
Tunaelewana vizuri?
Oh, yes, Daddy.
Ninaapa hutoondoka na ugonjwa leo hapa.
I receive.
So Yesu alipokwenda pale, hakwenda pale kuangalia ukubwa wa tatizo, kuangalia huyu amesha, kwa sababu siku 4 maiti inaanza kutoa maji.
Hallelujah.
Ndio maana tukiwa tunaaga pale unakuta kuna mapamba kwenye pua, si ndio? Tunakuta kuna mapamba kwenye mdomo, tunakuta kwenye masikio humu kuna pamba. Yesu alipofika pale, yuko wapi Lazaro? Mary akaanza story, unajua ungekuwepo, unajua ulikuwa unampenda sana. Ambia, nionyesheni yuko wapi?
Yes.
Wakamwambia yupo kwenye kaburi.
Hallelujah.
Unajua yuko siku ya 4. Analia Mary, anaambia ni siku ya 4 leo Yesu na Lazaro yupo kwenye kaburi. Sasa Yesu hakutaka history. Yesu hakutaka maelezo kwamba amekaa siku ngapi kwenye kaburi.
Uh-huh, uh-huh.
Sitaki maelezo leo.
Yes.
Umekunywa dawa miaka mingapi? Sitaki maelezo leo.
Bring it fire, Daddy. Yes.
Umeteseka kwa miaka mingapi? Sitaki maelezo leo.
Hey.
Umekaa nyumba ya kupanga miaka mingapi? Sitaki maelezo leo.
Hallelujah.
Umekaa bila kuolewa miaka mingapi? Sitaki maelezo leo.
Yes, Daddy.
Umeteseka, sitaki. Kuna kitu kimoja kinaitwa a spiritual mafia azia.
Hallelujah. Bring it fire, my Father.
Hii spiritual mafia azia ni uwezo wa kiungu ulio ndani ya mtu ambapo unamfanya ufahamu wake uchanganyikiwe.
Ay, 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 ay. Come on, Daddy. Yes. Hey.
Niliingia ndani ya nyumba ya mama yangu mzazi, ingia kwenye nyumba ya Kiislamu, akili yao walikuwa wanajua huyu kaingia ni Mahmudu huyu, lakini walikuwa fahamu huyu si yule, kwa sababu Yesu alitembea Galilaya katika ufahamu wa kibinadamu, lakini alipoingia baharini,
Oh, yes, Daddy. Yes. Untouchable prophets. Yes. Hey. Hallelujah. Yes. Yeah. Piga kelele kwa Yesu.
hebu naomba ukae chini, naomba ukae chini, naomba ukae chini unieleze, unielewe vizuri.
Kumewaka moto. Aha.
Una uwezo kuingia sehemu watu wakajua huyu ni binadamu ameingia, lakini katika upande wa roho ni mwana ameingia, kwa sababu Yesu sio mwana wa Mungu tena, amerudi kwenye nafasi yake.
Mm-hmm. Hallelujah. Yes, Daddy.
Ndio maana anasema nafasi yake ametupa sisi. Nakufuru eh? Nakufuru. Mwambie mwenzio Yesu sio mwana wa Mungu.
Yesu sio mwana wa Mungu.
Amesharudi kwenye nafasi yake.
Amesharudi kwenye nafasi yake.
Anasema alikuja kwao, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani?
Hallelujah.
Wana wa Mungu. So wewe ni mwana wa Mungu. Sijaeleweka tena. Nasema wewe ni mwana wa Mungu.
Come on, Daddy.
Kwa hiyo ninaingia hospitali, sio IPM, ni mwana anaingia na uwezo kufanya lolote.
Yes, Daddy. Bring it fire, Daddy.
Kuna kitu Yesu aliingia pale wakihisi huyu ni binadamu. Alikwenda kwa Lazaro akajua huyu kaja. Wakasema laiti ungekuwepo hapa. Na hiyo ndio imani mbaya ya washirika tulionao leo. Wanataka mpaka wamuone mtumishi ndio waamini Mungu anaweza akaoperate. Kumbe hawajui.
Yes.
Unaweza ukawa Dani Iringa, lakini watoto wako wakiamini kwamba roho ya Dani iko hapa,
Yes. Hallelujah. Yes.
lolote linaweza likatokea.
Bring it on, my Father.
Litokee kwako mke wangu, litokee kwako mtoto wangu, litokee kwa.
I see. I see.
Nikueleza kitu. Yesu aliingia pale, wakaona amekuja Yesu katika upande wa kibinadamu, amezaliwa na so wakaona huyu amezaliwa
Mother time.
kivigwaza, lakini hawajui katika roho Kwamba huyu ameketishwa mkono wa kuume na Baba.
Yes. Hey. Come on, Daddy.
So naweza nikasimama hapa mkasema kamshikaji kamesimama pale, lakini nimesimama upande wa Baba leo.
Uh-huh. Yes, Daddy.
Nikikomesha shida ulizonazo leo, mmoja aseme napokea.
I receive, I receive. I receive, I receive, I receive, Daddy.
Pokea tena kwa mara nyingine, pokea kwa mara
I receive, I receive,